Jamila, hongera sana. Kazi ya leo umeifanya vizuri sana. Presentation imekwenda vizuri na wawekezaji wetu wameipenda kazi na biashara yetu tunayofanya, na ndipo wameahidi kutuwekeza mtaji mkubwa sana ambapo tunaweza kukaitanua biashara yetu mpaka nchi za nje. Hongera sana. Umenisaidia sana siku ya leo, hujaniangusha. Nashukuru sana kwa uwepo wako na kwa kujituma kwako. Sasa itabidi nikupandishe cheo na pia nitakuongezea mshahara. Kwa hiyo kwa kazi ambazo huwa mnafanya, commission utakuwa unapata kutokana na mauzo ya product zako, lakini mshahara wako utakuwa unaongezeka. Umenifanyia mambo mazuri sana siku ya leo. Hongera sana na nakushukuru sana. Asante sana bosi, hata mimi nimefurahi sana kwa kuwa nimeweza kupresenti vizuri kazi zetu. Nimefurahi kwa kweli na ninashukuru kwa kuwa umeniahidi kuniongezea mshahara. Bosi, unakumbuka katika kikao kilichopita, mi nilikuahidi nitafika kwa wakati na sitakuangusha. Na kweli nimefanya hivyo, lakini Debora amefanya kinyume chake. Sio vizuri kabisa alivyofanya. Na kama nilivyokuambia hizo habari zake, umfuatilie kwa makini. Yaani, yule sio mtu mzuri kabisa, ndio maana alitaka kukuangusha siku ya leo. Mfano na mimi ningeshindwa kuja, labda ingekuwaje? Ungekuwa hamna mtu ambaye angeweza kupresent hii kazi. Lakini kwa kuwa nimefika, hakuna kitu kimeharibika. Ila kuwa makini sana na Debora. Ikiwezekana boss, bora umfukuze kazi. Hafai, angekuharibia siku ya leo. Ni kweli kabisa. Kwa mfano, leo wote wawili msingetokea, mimi ningeanguka kabisa. Japo ningeweza kupresent, lakini unajua wawekezaji wanatarajia wafanyakazi ndio wanaiwakilisha kazi vizuri. Mimi ni bosi ninayesimamia kampuni, natakiwa nikae pale niangalie kila kitu kinavyopresentiwa. Kwa hiyo mngeniangusha kwa kweli, ila mimi nakushukuru sana wewe kwa kuwa umetokea kama ulivyoahidi. Amenikasirisha sana, ila furaha kubwa ninayo kwa sababu umeweza kupresent vizuri na wawekezaji wameahidi kuwekeza kiasi kikubwa cha pesa. Kwa hiyo hilo ndio la msingi kwa sasa. Kuhusu swala la kazi ya Debora, nitazungumza naye na ataniambia labda alikuwa na matatizo gani, alafu mimi nitajua cha kufanya. Yaani naona kama tunachelewa. Naomba uendeshe gari haraka tafadhali. Tumuwahi mama yangu. Mi sijui kama yuko katika sehemu salama. Tukapate kumwokoa haraka. Fanya haraka jamani. Elizabeth, usijali sana. Tunafika muda si mrefu. Nikiendesha haraka sana, tunaweza tukapata ajali. Na sitaki hicho kitokee. Usijali sana, mi naamini mama yako atakuwa sehemu salama na tutamuwahi. Huu una uhakika gani kama mama atakuwa sehemu salama? Muda wote hapatikani mpaka sasa hivi. Na ulivyoniambia tu kuhusu mke wako sijui ana nyumba huko, nimepatwa na wasiwasi sana. Mke wako sio mtu mzuri, pengine ni muuaji, labda anataka kumzuru mama yangu. Hebu fanya haraka bwana, mimi usiniambie kuhusu sijui ajali. Fanya haraka. Mi najua mke wangu sio mtu mzuri sana, ila kwenye mauaji naomba usiendelee kusema kuhusu hilo kwa sababu hauna ushahidi wowote, sawa? Wacha tufike eneo la tukio, alafu tutajua nini ambacho kimetokea. Sawa Eliza, punguza jazba. Ni nini kimenikuta siku ya leo? Yaani nilikuwa nakuja kuleta product, ndo nakutana na mambo ya ajabu kama haya. Sijui hata nipo maeneo gani, sijui hata nimewekwa kwenye jumba gani. Ee Mungu wangu, siwezi hata kuwasiliana na watu, siwezi hata kumjulisha mwanangu nilipo. Kama huyu mtu aliniweka huku ana mpango wa kuniua. Ee Mungu, sielewi itakuwaje maisha ya mwanangu Eliza yatakuwaje, nitakuwa nimemwacha kwenye mikono gani? Mungu wangu, ee Mungu nisaidie, nipate namna niweze kupata Msamaria aweze kuniokoa humu nilipo. Hili jumba halionekani kama hata lina mlango, na hata sijui nimeingizwaje humu ndani. Ee Mungu wangu, sioni hata pa kujisaidia niweze kujiokoa. Ee Mwenyezi Mungu, usichukue roho yangu. Ee Mungu, panatisha. Sisikii hata watu wakiongea, sisikii hata nyayo za watu wakipita. Sijui ni eneo gani hili, ee Mungu. Nadhani tutakuwa tumefika eneo husika. Simu location inasoma maeneo haya. Sasa hebu tuonyeshe hilo jumba la mke wako ni wapi. Labda atakuwa yupo humo, pengine wako wote, ila sidhani kama watakuwa wote. Hebu tuanze kuzunguka, muda unaenda. Sawa, hakuna shida. Sasa cha msingi tuendelee kuzunguka eneo hili. Sikumbuki vizuri nyumba ya mke wangu ilipo, ila tuendelee kuzunguka huku tukiulizia na watu, labda tutakutana na watu ambao wanaishi maeneo haya siku hizi, kwa Sababu sijaja huku siku nyingi sana, kwa hiyo nyumba zinanichanganya hapa. Haya maeneo hayakai watu kama unavyoona. Kwa hiyo inabidi tusikilizie tu na sauti za watu, tunaweza tukapata msaada zaidi. Ni kama nasikia sauti za watu wanazungumza kwa mbali. E Mungu, sio nianze kupiga kelele, labda watanisikia. Maana sielewi kama hili jumba linatoa sauti nje ama halitoi. Ngoja tu nipige kelele, labda msamaria mwema yupo huko aweze kuniokoa. Maana sioni kama kuna njia yote kujiokoa peke yangu. Lazima mtu aniokoe kutoka nje. Ngoja niendelee kupiga kelele. Msaada jamani, msaada! Nipo humu ndani, kuna giza. Nisaidieni jamani, msaada! Ni kama nasikia sauti ya mtu na eneo hili sijapishana na mtu yoyote. Hebu tusogee kwenye ile jengo hapo. Kuna mtu kama anaongea, sijui kama kelele kelele. Tulisogelee tuweze kujua ni nini. Inawezekana kuna mtu humo ndani, inawezekana pia ni mama. Hebu tusogee. Wewe hujasikia hizo sauti? Sikiliza kwa makini. Mimi pia nimeisikia sauti ya mtu analalamika, lakini inatokea kwa mbali. Inawezekana ni jengo lile pale. Hebu tuende tusogee karibu, tuweze tukasikia zaidi. Jamani mama, kumbe ndio upo huku mama, ndio ulikuwa unapiga kelele. Mama, tumeshakuja mama, tumekuja kukuokoa mama wangu. Pole sana mama, umefikaje huko lakini? Mama uko sawa? Mama sogea karibu, tumeshakuja kukuokoa mama. Tunaweza tukatoka nje sasa. Mama njoo mama. Ni mimi mama yako Eliza. Jamani Eliza mwanangu, mmejuaje nipo huku? Nashukuru sana kwa kuwa umefika mwanangu. Nilijua ndo siku yangu ya leo ya kuishi mwanangu. Sikuwa na siku nyingine tena ya kuishi. Ilikuwa imefika mwisho. Nimeshasali sala zangu zote. Sielewi ningetokaje humu ndani. Ila nashukuru sana mwanangu umefika. Nitoeni haraka, nahisi kama aliyenileta huku anaweza kuja kuniua sasa hivi. Nitoeni, tutoke nje haraka, tuondoke. Mama, usiogope tena, mwanao niko hapa, nimefika, tumeshatoka nje. Pole sana mama wangu, nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Nimepiga simu haiiti, kama mtandao sijui unasumbua, lakini simu yako haikuita hata mara moja. Mama, pole sana, ila cha msingi tumeshakuokoa. Sasa inabidi tuondoke, lakini inabidi tueleze nani aliyekuleta huku mama, na ni mtu gani aliyekufungia katika lile jengo? Mama, tueleze kila kitu kilichotokea. Asante mwanangu, nashukuru sana. Yaani hata sina imani kabisa, siamini kama nimeshatoka nje. Twende tuondoke, anaweza kurudi muda wowote, tutaongea kwenye gari. Ila mimi nikuja tu kumletea mteja product. Mteja akanipa maelekezo katika nyumba ile pale, nizunguke nyumba ya nyumba. Nilipozunguka sijui nini kilinitokea, nikajikuta tu tayari nimeshaingia kwenye jumba ambalo halieleweki mlango uko wapi na giza tele. Huyo mtu alitoweka, sikumuona tena. Ila ndio hivyo mwanangu, sikumjua ni nani. Sasa mbona umekuja na mume wake Jamila? Huyo mume wake Jamila amejuaje kwamba mimi nipo huku? Hebu niambie mwanangu, imekuwaje ukamwomba ukaja naye huku? Mama, usijali, najua bado una hofu, ila cha msingi sasa hivi uko salama. Mimi niko hapa, mtoto wako, hakuna kitu ambacho kitatokea tena kibaya kwako, sawa mama? Ila mimi kuja na huyu mume wake Jeni, mume wake Jamila, ni kwa sababu yeye ndo kanisaidia. Baada ya mimi kutrack simu yako, nikaona sehemu ilipo, lakini ile eneo mimi sikuwa nalifahamu. Nilikwenda kwake kumuulizia kuhusu upatikanaji wako, ndo akaniambia hajui ulipo, lakini nilipomwambia location akasema anaifahamu. Sasa cha kushangaza, hili jengo ambalo ulikuwa umefungiwa ni nyumba ya mke wake, nyumba ya zamani ya mke wake ambapo haishi watu, ndio huko ulikuwa umefungiwa. Sasa haieleweki ni kwa nini ulikuwa umefungiwa huko, na kama ni Jamila, kwa nini Jamila amekufungia huko hatujui. Sasa cha msingi tufunge safari mpaka kwenye ofisi yako, sehemu ambayo tutampata Jamila yupo, aweze kueleza moja mpaka mwisho nini ambacho kilitokea, kwa nini amekuleta huko. Kama mmesema nyumba ya Jamila, ina maana Jamila kuna mchezo mbaya ambao anataka kunifanyia, si ndio? Kwa nini anilete huku? Kwa nini aniteke? Ina maana hata jina la mteja akaandika jina ambalo sio lake kwa kutumia akaunti mpya Facebook ili nisiweze kumjua. Nifanya kuagiza product kwangu, ndio maana akaja kuniteka katika eneo hili. Kweli nisingeweza kutoka peke yangu bila nyie kuja. Nadhani angerudi kuja kunimaliza. Asanteni sana kwa kuja kuniokoa. Sasa inabidi tuendeni mpaka ofisini tuweze kujua ni kwa nini Jamila amenileta huku. Japo sijamuona kwa sura, ila mmethibitisha hili nyumba ni ya kwake. Twendeni ofisini. Presentation sasa hivi itakuwa imeisha. Nimeshakosa presentation, nitakuwa nimemwangusha sana boss. Ila inabidi boss ajue ni kitu gani kimetokea. Twendeni, kila kitu kitajulikana mbele ya safari. Wewe Debora, umefikaje hapa? Presentation imeisha, sijui umefuata nini?
Wala mimi sina shida na presentation, umeshaifanya, nadhani utakuwa umeridhika. Mimi nina shida na wewe, nataka unieleze ni kwa nini ulinifungia katika lile jengo, katika lile jumba ambalo halina milango wala madirisha. Ulitaka nifie mle, sio? Wewe ni muuaji, Jamila, wewe ni muuaji. Nilikuwa sijui. Wewe ni jirani yangu, ulikuwa rafiki yangu, mfanyakazi mwenzangu. Kumbe nyumba ya pazia ulikuwa unanifanyia vitendo viovu, si ndio? Na yeye nataka uniambie, mimi nimewahi kukosea nini? Kwa nini ulitaka kuniua? Kwa nini? Naomba unieleze kila kitu. Leo ukweli wako wote utajulikana, na kuna shahidi ambaye yuko hapa, utashangaa mwenyewe na roho yako. Unasemaje wewe? Hivi unajisikia haya maneno unayozungumza? Debora, uko sawa? Maana sikuelewi unazungumza nini. Unakadiria yaani unasubutu kuniita mimi muuaji? Hivi kweli unajisikia unachozungumza? Uko sawa wewe? Ha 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 ha. Ah, unajifanya huelewi sio? Aha, mimi niko na akili zangu timamu vizuri tu. Tena daktari ameshanipima, niko sawa. Ulidhani nimekufa? Bado sijafa. Wasamaria mwema wameniokoa baada ya wewe kuniteka na kuniweka katika lile jengo. Sasa mimi nataka kujua unataka nini na maisha yangu? Ni kwa nini unataka kunifanyia hivyo? Ni kwa nini unataka kunifanyia hivyo? Hilo tu ndio nataka nijue. Labda kuna kitu nilikosea uli unataka kuchukua uhai wangu. Maana kumteka mtu na kumweka sehemu ambayo hapajulikani maana yake ni nini? Ni kutaka kuchukua uhai wake, hakuna kingine. We Debora, mi naamini umechanganyikiwa. Tena nakuomba kabisa uache kunishutumu kwa vitu ambavyo mimi sijafanya. Wewe umeniona wapi? Tulikuwa wapi wote saa ngapi? Mimi nimekuja kwenye presentation, muulize hata boss. Nimewafanyia presentation wale wawekezaji na imetufanyia kampuni yetu kuwa kubwa sana. Sasa wewe hujaingia kwenye presentation, sasa hivi unaniambia nilikuteka. Nimekuteka saa ngapi na mimi nilikuwa hapa kwenye presentation? Hebu tumia akili bwana. Au unanifananisha? Umetekwa na watu wengine huko, unaniletea lawama mimi. Una shida gani na mimi wewe Debora? Eh? Kumbe unajifanya jirani yangu, kumbe sio jirani mwema eh? He, kumbe watu wengine bwana wanajifanya wema, kumbe moyoni wanayo ambayo yanawasibu. Hebu tafadhali tafadhali tafadhali, naomba unitoe katika hizo lawama zako. Simo na sihusiki kwa chochote. Jamila, hakuna haja ya kuongea maneno mengi. Haya maneno wala hata hayasaidii. Cha msingi tumlete shahidi azungumze kila kitu. Hivi na wewe umefuata nini huko kazini kwangu? Tangu lini unakujaga kazini kwangu? Kilichokuleta? Kama ulikuwa una shida na mimi, si ungeniambia? Ungenipigia simu, sio kufatana fatana kama kondoo. Haya, shida yako nini? Kitu gani kimekuleta? Unanipotezea muda. Aha, naona una haraka ya kujua kilichonileta, sio? Sasa kwa taarifa yako, mimi ndio shahidi ambaye nimeletwa hapa kushuhudia uovu wako wote uliofanya, ushuhuda wote uliofanya katika ule mtaa, mauaji yaliyotokea, wewe ulihusika nayo. Yule jirani ambaye alikutwa amekufa katika nyumba yake, wewe ulihusika katika kumpiga bastola kwa sababu uliona wivu wa kwamba mimi nilikuwa natembea naye. Sasa na leo umefanya kitendo kingine cha kuteka. Umemteka Debora na kumweka katika nyumba yako, katika nyumba ambayo iliyotelekezwa, baadaye uje kumfanyia vitendo vya ajabu au mauaji. Sasa unaweza kubisha, mimi ni shahidi. Unabisha nini sasa? Usijifanye ni mwema sana mbele za watu. Rohoni mwako kumejaa chuki sana. Sijui una shida gani wewe? Roho mbaya yako yote itaisha siku ya leo, kwa sababu utaozea jela. Nyie wote naona mmechanganyikiwa, mnabobwanya tu hapa, sielewi hata mnaongea vitu gani. Hivi unajisikiliza wewe? Nao unajiita kabisa mume wangu, huna hata haya. Yaani unamsema mke wako mbele za watu, hata haya uone kwa vitu ambavyo ni vya uongo. Basi ingekuwa ni vya kweli ingekuwaje? Hebu niondokee hapa nisije nikakunasa vilao bure. Aisee, sikuwa nafahamu kama Jamila ndo una roho mbaya namna hiyo, una tabia mbaya namna hiyo. Yaani unazungumza na mume wako kiivo kabisa, unamwita unataka sio mnase vibao, unamtukana. Haki ya Mungu, kweli roho mbaya imejaa ndani yako, na ndio maana hutaki watu wafanikiwe katika maisha yao, unataka kuwapotezea maisha kwa ajili ya faida zako. Haki ya Mungu, sikuwa najua hili. Laiti ningejua nisingekuwa na urafiki na wewe kabisa. Hata pale ninapokaa ningehama ili tusiwe majirani kabisa. I say, wewe unastahili kwenda kuozea jela. Hakuna adhabu nyingine ambayo unastahili wewe. Na polisi wako njiani, wanakuja sasa hivi. Hakuna haja ya kuendelea kubishabisha wala kukanakana kila kitu.
Polisi wapo njiani, kwa hiyo ujiandae. Tena wewe Debora, ukiendeleza hicho kidomodomo chako nitakuua hapa hapa. Kumbe ulikuwa unijui ye? Nitakuua vile vile. Au na wewe unatembea na mume wangu, ndio maana hapa amekuja kukutetea. Unanitafuta naona. Mi nitakuua leo leo hapa hapa kabla hao polisi wako hawajafika. Tuone nani mjanja sasa. Utakufa, mimi nitaenda jela. Mimi nitaishi, nitaendelea kuishi, wewe ushakufa. Muone kwanza, huna hata haya. Yaani wewe bado unaendelea kumtishia mama yangu? Ishia hapo hapo. Kabla hujaenda jela utaanza kufa wewe. Mshenzi mkubwa. Tena nimerekodi haya maongezi. Umesikika tena kwa mara nyingine unasema utaua. Na ulishaua huko nyuma. Yaani leo ndio siku yako. Huna jeuri tena. Roho yako ni ngumu sana. Tulikuwa hatujui, lakini leo umepatikana.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa leo ndo zamu yako. Siku zote nilikwambia, siku ukipatikana na hatia, mimi sitakuwepo katika kukutetea. Sasa leo mimi ndo nimesimama hapa kama shahidi wa maovu yote uliofanya, na bado unaendelea kutoa vitisho kwa watu. Akili yako hata haifanyi kazi. Siamini kabisa kama wewe ni mke wangu ambaye unafanya mambo kama haya. Yaani sielewi. Na polisi wanakaribia hapa, utaenda kuozea jela. Yaani hukutaka hata kujifunza. Siku zote nimekuwa nikikukanya, Jamila, Jamila, acha mambo yako, lakini uliendelea. Siwezi kukutetea, na kumbuka nilikwambia kabisa, leo mimi na wewe tumeshaachana. Wewe utaenda kuozea jela na sitawahi kuja kukuangalia hata mara moja.